Kukata miti na kuchoma mkaa. Tunafanya hiyo biashara, mimi nawajua maarufu kabisa. Kwa hiyo naombeni mkawafikishie salamu. Mkuu wa wilaya amesema kuanzia leo ni marufuku, atakayekamatwa atachukuliwa hatua za kisheria. Lakini hapa hapa kuna wizi na udokozi. Wanaofanya hizi biashara ni vijana wetu, ni marafiki zetu, ni majirani zetu. Mimi mkuu wa wilaya, kazi yangu ya kwanza ni ulinzi na usalama wa wananchi wangu. Sasa kama mwananchi yuko hapa kwenye mkutano anawaza kule vitu vyake nyumbani, Mungu wangu, anakutafuta, lakini mwizi mwenyewe yuko hapa ndo anapumua. Sitovumilia. Mama akipita hapa na hivi njia mabasi magari sio mengi, na kimkoba chake, yani anasoma dua zote zimfikishe salama. Na wanaofanya hivyo vitu tunawafahamu, tunawalea. Mimi nikwambieni kabisa, nimekuja kusema kwamba wizi ni kosa, udokozi ni kosa, kuwakosesha wananchi amani kwenye maeneo yao pia ni kosa, uvunjifu wa amani. Tutakuchukulieni hatua. Vijana wenzangu mpo hapa, na nyinyi ndio wasadikika wakubwa, majina yenu ninayo, lakini nikasema mwambie mtu kwanza ndio mchukulie hatua. Nimetimiza wajibu wangu. Tutakapokuja kumkamata siku ukiona watu wamekuja amenyakuliwa, wewe ukitaka kujua utakuja utafuatilia, utamwambia mwizi mama. Kwa tuache. Lakini jambo lingine, mnafahamu ubanda? Na ufahamu hapa maarufu kweli kweli. Hasa ubanda ni kosa pia. Nilishawaita wote wenye ubanda nikawaambia wavunje huo ubanda wao. Tumepeleka notes, mtendaji umepeleka? Mtendaji wa mtaa uko wapi? Yaani msije mkamtoa roho yeye, ni mimi. Nimesema kaweke notes kwenye ubanda wote viondoshwe. Hatua ya tatu, hatutokupa taarifa. Tutakayemkuta kwenye ubanda muhusika na ubanda wenyewe, watu tunakukamateni, ubanda tunabomoa. Kuna friji, kuna TV, sijui kuna nini, sio kazi yangu. Nimeshatoa taarifa kiungwana kabisa, kaokoe vitu vyako, peleka nyumbani, ubanda tena bye bye. Ila hamsikii, mnaendelea. Siku isiyokuwa na jina wala taarifa, mtaanza kuambizana kabomoa kwangu. Wala unadhani nikikubomolea wewe ndo kesho naenda kwa huyo? Namwacha sahau, ndo nakuja. Na sio kubomoa tu, ni kuacha na kukamata kwa kukiuka maelekezo ya mkuu wa wilaya na kufanya biashara ya binadamu. Binadamu hauzwi. Kumuuza binadamu ni kosa kisheria, na mwanasheria amepata udhuru hapa, alitakiwa awaambie kosa la kumuuza binadamu. Na kinachosikitisha, wengi wanaofanya biashara hiyo ni wakina mama. Unamwona binti yuko pale anafanya vitu visivyofaa, unaona ni sawa kwa sababu sio wako, wa kwako unajua alipo anafanya nini. Sasa kawaambieni, na kama mko hapa mkavunje wenyewe tu. Mimi nikiambia bwana huyu waga alikuwa na ubanda 6, si alikuwa nao, sio tena, wala haina shida. Ila kama unavyo jiandae. Baada ya hilo kusema, pia naomba nimalizie kwa kusema mnafanya uvuvi haramu. Mnavua, ni jambo zuri kabisa, ila mnavua kiharamu na yenyewe ni kosa. Mnaharibu rasilimali za bahari. Uvuvi haramu ni uvuvi ule ambao unavuliwa kwa mabomu, sumu, kokoro na bila kuwa na leseni. Wavuvi wangapi wana leseni hapa? Wote hamna. Ukikosa leseni unafanya biashara haramu. Na ndio maana wengi wasiokuwa na leseni wanavua kwa uvuvi haramu. Huu uvuvi haramu sio kwa serikali tu, una madhara mengi. Kwanza unapoteza mazalia ya samaki. Mnajua mjui? Mnajua. Lakini wale samaki wanaovuliwa kwa sababu amepigwa mabomu, amewekewa sumu au kwa kokoro, wana Athari kwa afya ya binadamu, wanaleta kansa. Samaki anauzwa 9,000, wewe unakuja kuuziwa 4,000. Unasema yale waga yana bei bwana. Kumbe huyu 4,000 kavua kwa njia ambazo ni haramu, na unakula inasababisha kansa. Unashangaa mbona mimi nakulaga viazi, nakula vitu vya asili jamani, napendelea samaki, si hata chipsi. Hizo samaki ndo zimekuletea kansa. Lakini hao wavuvi wenyewe wanajiletea madhara wanavyotumia mabomu, wengine huwa wanafia huko huko. Si mnajua? Lakini kuna samaki wenye thamani kubwa wanauza kwenye mahoteli makubwa, wanapatikana katika fukwe zetu. Kuna watu wanatoka huko sijui Uingereza, Ufaransa, wanataka kuja kula nini? Wanaitwaje wale? Kalamari wanaitwaje? Ngisi. Anataka kuja kula ngisi wa Kigamboni. Nyie mnawapoteza. Kwa hatuwezi kufumbia macho uvuvi haramu. Lakini wanaondosha samaki, wanaondoka. Hamna mtu anapenda kukaa kwenye bugdha. Kama nyinyi ambao tunalalamika hivi, na samaki ni hivyo, wakiona kila siku hapa kuna mabomu, kuna sumu, wanaondoka. Mtu anaenda saa 12 kuvua mpaka saa 8 anarudi na ndoo moja. Ndio madhara ya uvuvi haramu. Kwa nawaombeni sana, najua wengine ndio wanarudi sasa hivi kutoka kuvua, kawafikishieni salamu. DC kaja na ya kwake, ndio haya. Umeelewana ndugu zangu? Mimi wote mliokuwa mnafanya huko kabla ya hapa, wala hamna makosa. Anayefanya kuanzia hapa.